Mimi natoka mle kijijini Matopeni chenye kimepakana na kijijini MWANGE. Hapo ndio nimetoka.
Shughuli zako ni zipi ama shughuli zenu kuja huku ni zipi?
Mzee, tumekuja humu kumtafuta. Kuna mmoja wetu amepoteza mtoto wake, yaani mtoto wake ametoweka, hajui penye yako. Sasa tukapata fununu kwamba huenda ikawa ako humu kwenye huu msitu, ndio maana tumefuata kutafuta.
Wajua, katika kaya hii ama katika msitu huu hauruhusiwi mtoto wa kike wala mwanamke yote kuingia katika msitu huu. Kama ametoweka kuja huku, labda kaliwa na wanyama walio humu ndani, maana humu ndani pana wanyama wakali sana, na kama sio hajachukuliwa ama hajatwaliwa na mnyama ama hajaliwa na mnyama, ametwaliwa kuwa msukule humu ndani, atakuwa akifanya kazi humu ndani mpaka siku zake zote za uzima wake.
Sasa mzee, nikuulize, tutafanyaje? Maana tayari tuko kwa msitu, tutafanyaje? Na lazima tumtafute.
Nimesema hivi, nataka kujua babake na mamake, maana huyo mtoto akiitwa ataitwa kwa majina ya babake na mamake, ndio aweze kupatikana katika msitu huu. Kama sio hivyo, itabidi ninyi wanakijiji mwende mlete mwanambusi. Huyo ni mtoto wa kike, mtalete mwanambusi wa kike aje kukua sehemu yake, ili aitwe ndio aweze kutokezea katika kaya ama kutoka katika himaya ya misukule pale. Huku haturuhusi mtu kupiga murusi wala kujigiza kichwa, maana ni kaya. Mwanzo mmeingia katika kaya hii kimakosa sana. Mko wangapi?
Mzee, tuko takribani watu 10.
Kama mko takribani watu 10 mliofika katika eneo hili, mnaona haya matunda yanaitwa ngoa ama ngoa mwitu yale. Haya matunda mtayakota mawili mawili, kisha baadaye nitawaelekeza jinsi mtakavyofanya ili muweze kutoka katika huu msitu. Hapa mmevuka mito miwili ambayo sio hairuhusiwi watu kuvuka hiyo mito unless hao wenyeji ni wenyeji wa kaya hii.
Na I hope shughuli yangu ilikamilika vile tulielewana.
Kazi iliisha jinsi tulivyoelewana. Niliua kulingana na maagizo yako, na ukumbuke tumeenda kinyume na sheria zetu.
Sawa, nasikia kufurahi sana. Najua nilikuambia kwamba mimi sihitaji tunasema tunanipatia hakikisho. Ninasema ya kwamba nataka kazi safi, clean job. Nashukuru sana kwa sababu ya kazi yenye umefanya. Na kwa sababu umeniguza moyo, mimi kwa hiari yangu nitakuongeza 30K. Na kuna kazi ingine tena kubwa. Sijui kama unajua kijana ndugu yake anaitwa Clement. Huyo pia nataka umtoe kabisa. Na kama atatuhangaisha, njia ni ile ile.
Ndio naelewa kazi yetu. Sisi huwa fail mteja. Clement namuelewa. Na kumbuka pia ni mtu mzima. Lazima itahitaji muda. Na itahitaji tena niongeze vijana ndio waweze kukamilisha hiyo shughuli. Unanielewa?
Ni sawa, mimi sina wasiwasi na wewe. Kwa sababu umenionyesha kazi kwa mara ya kwanza ya kwamba unaweza tekeleza vizuri sana kwa akili yako ambayo uko nayo. Tena ni ya hali ya juu. Najua hata hili utatimiza.
Sawa. Mimi nangojea ripoti ulivyosema. Mimi naondoka naenda zako. Shughuli nitaipika vile vile bila wasiwasi.
Asante kwa kazi mzuri sana ulioifanya. I really appreciate.
Sawa, nashukuru. Na kama kuna mteja mwingine, leta wengi.
Sina wasiwasi nawe.
Asante.
Kazi nzuri.
Tuonane.
Sawa, asante.
Malipo na ngoja.
Leo leo jioni.
Sawa.
Sawa. Yaani nimefurahi, mpango wangu umeingia sawa sawa kama vile nilikuwa nimepanga. Na huyu mama Clara nitaendelea kumshikilia tu afikirie niko karibu na yeye na ajui my next move.
Hey! Na Rachel sijui nitamfanyia nini. Yaani Rachel alinipeleka kwa watu wa nguvu. Yaani Rachel ni rafiki mzuri sana. Akanipeleka kwa watu wenye nguvu, wenye hawana wasiwasi, hawana uoga, wakatekeleza tu sawa sawa. Ay, Rachel, nikikutana na wewe sijui chenye nitakufanyia. Next move. Clement, Clement, Clement. Njia ni ile ile.
Maana ninyi mwatoka vijiji tofauti tofauti. Mtayatunda hayo matunda jinsi nilivyowaelekeza kule mwanzo, kisha myaleta hapa niwape mwelekeo jinsi ya kufanya ili muweze kutoka katika kaya hii. Kaya hii hairuhusiwi kuingia watu ambao hawajatimia umri wa kuingia katika kaya hii, maana kaya hii ni ya matambiko. Wewe mwenyewe usipotimiza hoja hiyo, itabidi ulete ndume fahali mkubwa ili uweze kutoka katika kaya hii.
Sasa mzee, swali langu ni moja. Umesema tutachuna yale matunda kisha baadaye utatuelekeza. Lakini la muhimu lililotuleta katika msitu huu, je, huyo mtoto tumempata? Na tutampataje? Hilo hujanielekeza mzee. Naomba tu kwa heshima zako.
Masharti ya hii kaya tayari mshaivunja. Mshavunja tayari masharti ya huku, maana mliingia kwanza bila kuulizia mnaingiaje humu katika kaya hii. Liliopo ni kuwa tunda yale matunda, kisha baadaye nitawaelekeza jinsi mtakavyofanya ndio mpate msichana wenu.
Kujeni na huku halafu tuongee kidogo. Naomba msongee karibu kidogo. Nishaongea na mzee wa kaya na masharti yake ambayo amenipa ni kwamba tunastahili kuchuna yale matunda ambayo ni ya mwitu. Kila mmoja achune matunda mawili mawili, kisha tuelekee kwake akatupee mwelekeo. Maana chenye amesema ni kwamba tushavunja sheria ya kuingia kwenye msitu huu. Tungeulizia kwanza kabla ya kuingia msituni.
Okay, ndio umesema tumeshavunja sheria. Na sasa hapo mwanzo tulikuwa tunakuja kwa hii msitu, tungejua aje kuna sheria? Si tumeshavunja sheria, tumekubali tumevunja, tungejua aje?
Usikubali kudanganywa na ule mzee. Ati kuchuna vitu gani? Usikubali kufuatana na vitu. Hakuna uchawi kwa hii msitu. Au nyinyi mnaona hivi msitu iko na vitu gani?
Hapo tunaweza
Hakuna kitu mbaya hapa.
Hakuna haja tufuate mambo ya
Hiyo ni uchawi hiyo.
Msiingize siasa kwenye masuala muhimu ya kijiji. Kila kijiji kiko na masharti yake. Na yule mzee kamheshimu, maana ni rika ya baba yako. Ndio maana akasema haongei na watoto, anaongea na wazee. So ameniita pale kwa heshima na amenielekeza. So msiingize siasa. Ukiingiza siasa, litakalo kupata ni wewe mwenyewe wa kujilaumu.
Huyu mzee mnasema kwa ati madara kwani ni gani? Msitu si msitu, mnaona mamiti na manyasi tu hapa. Hakuna madara wenyewe. Kama ni hivyo basi nyinyi muende ama ni aje? Mimi naenda nyumbani. Hii ni ujinga, siwezi kufanya shughuli za ujinga kama hiyo.
Boni bana.
Boni, si urudi kidogo.
Rudi bwana. Unaenda peke yako?
Njoo. Huyu kijana naye mbona anafanya jeuri? Yaani mtoto angejua kenye kinaenda kumpata pale mbele hangeweza kuamini.
La muhimu mimi nishawaambia. Mwenye amepuuza mwacha apuuze. Litakalo mpata ni juu yake.
Yaani Clement nimeachilia kila maneno. Wewe aliniambia hataki huyo msichana. Mimi ndo naona zangu ama nini? Sasa Clement, isa ni gani unanionyesha?
Yaani umeamua kuja tu kufanyia kwa barabara, sivyo? Oh, Clement, I see. Congratulations. Kwa hivyo hivi ndio umeamua. Ulinidanganya huna mke, sasa si nimewapata sasa red handed. Aya, ongea nisikie basi. Ongea. Sawa. Tutaonana.
Clement, huyu ni nani tena? Clement. Clement, sinakuuliza huyu ni nani?
Oya, bado hujaondoka hapa bado, hebu nipe kisogo, hebu jipe shughuli jamani. Mbona unanizingua zingua? Unaona sasa unaniharibia mambo yangu.
Kai Clement, si mimi na
Angeondoka kabla ya wewe mwenyewe uje.
Sasa mlimalizia wapi? Mlisema mlifikia wapi?
Unajua shida ilikuwa ni kuwa ile
Tukawachia hapo hivyo tu.
Lakini kuna ndio maana nani sababu ya kumzee shida. Sasa shangazi ilikuwa my dear, habari za muda?
Leo nimesema nifike huku.
Chai imeiva.
Sasa sisi, hebu fanyeni vile nimeambiwa na mzee wa kaya, anangojea pale, tuende tumalize hiyo shughuli, atufungue na atuelekeze vile tutapata Clara.
Mawili, mawili, mawili. Hayo ndio mawili. Kila mtu ajichunie. Maanake mwingine asimchunie mwenzake.
Mimi natamchunia.
Naomba mtulie mahali mlipo. Naomba mnisikize. Tazama kule, mnamuona yule ndege aliye kule ndani? Mtaondoka moja kwa moja hali moja, msipitane. Mkienda sambamba jinsi mlivyo, mkifika pale mrushe kwa pamoja. Mkikosea hayo masharti, basi mmoja wenu atabaki huko.
Naomba muondoke kwa jumla.
Sikizeni, mimi nitahesabu moja hadi tatu, kila mmoja arushe, mmoja asipakie nyuma vile mzee alisema.
Tunarusha zote mbili kwa pamoja.
Na kweli.
Na hiyo mzee hakutuelezea, lakini niturushe kwa pamoja mara moja. Tulieni na hesabu moja hadi tatu. Moja, mbili, haya ya tatu.
Haya, muondokeni, mwacheni huyo, tokeni, msimwangalie, nendeni. Pia muondokeni, muondokeni, mtabaki hapo nanyi pia, muondokeni jamani.
Eh. Halo? Jonte. Ai, kwani ulikuwa serious venye ulisema unaenda nyumbani? Eh. Lakini haina shida. Sasa iko hivi. Huku venye mwenye tulikuwa tumeshika venye alitoroka, saa hii tulihama, hatuiko kwa hiyo makao yenye tulikuwa, but hatuyuko hapo. Ukirudi make sure umenipigia simu nikuarifu kwenye tuko kabla haujapotea. Sawa, wakati mwema.
Tibiwa sasa ako sawa, ana neno.
Ati madhi hakuwa anasikia poa?
Madhi asikii poa, si zako anasikia poa. Si unajua anakuwa na pressure na diabetes. Sasa ndio maana alikuwa ameenda hosi, but ako sawa tu.
Lakini sasa hiyo iko tu sawa. Kama si ni ile tu ya kawaida. Kama ni hiyo tu ya kawaida iko tu sawa. Hebu nipe story ya mtaa. Wanadai aje?
Hey, sis.
Nipe ubea.
Wacha nikupe uhondo. Tangu utoke kule
Mumepigwa na mashida kweli kweli.
ati Mashida, mashida. Shida ni wewe. Wacha nikuambie.
Uko siwezi rudi.
Wacha tulia, ni nini?
Ah, nipe basi,
Tulia, tulia. Unakumbuka Mose?
Kumbe ni kitu kama hiyo ndio unaniambia.
Tulia sis.
Wewe na story nyingine.
Na si tulie nikupe. Ama hutaki nikupe story?
Ah, basi nipe.
Unakumbuka Mose?
Sasa sina mkumbuka ile mzee hiyo mbaba.
Yule jamaa mwenye ulikataanga. Wewe muite mzee mbaba. Mose sasa hizo ukimuona,
Mtoto mwenyewe sura mbaya.
Oh, unaona nga sura? Sasa si sura. Ebu sema pesa. Jamaa alikuja home siku nyingine. Sisi tuko tu. Sasa unajua hata mimi nilikuwa najua Mose, ni kile tu kijamaa kia mtaa tu. Na juu nilikuwa najua wakati so unamjua tu tulikuwa tunamchukua tu hivi hivi. Mose kakam home siku nyingine hapo. Ilikuwa Saturday fulani. Akakujanga na wazee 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 hivi walikuwa wamevaa smart. Mose na wazee fulani tukaona tu gari imesimama nje. Kuangalia nani ni Mose. Ah, sasa mimi sina shughuli. He, wakakuja mpaka home.
Madhe si sasa, Madhe si unajua alikuwa anampendaga, akamkaribisha.
Madhe naye.
Sasa angewafukuza.
Si angekifukuza.
Sasa angemfukuza. Madhe si unajua kwa anataka msichana wake apate kwani si Madhe kwa anataka msichana wake apate bwana.
Ama anamtaka. Mgani?
Sasa sikia, Wewe nyamaza nikwambie.
Wewe.
Mose akakuja. Sasa si Madhe akashughulika nini chai nini nini. Na wazee wake walikuwa wanne pamoja na Mose ni watano. Sasa Mose baada ya kukunywa na kukula akapatia Madhe nini? Barua.
Barua.
Barua Sasa mimi sijui.
ya nini?
Sasa si baadaye sasa Madhe si usikii sasa. Barua na wakatoka wakaenda. Sasa baadaye ndio Madhe nikamuuliza, na ulipatiwa barua ilikuwa ya nini? Madhe akaniambia ati Mose alikuwa amekuja kutolea nani? Sasa wewe
Mahari.
Mahari. Sasa wewe sema kimzee, sema kimzee Mose sasa hizi ukimwona na unajua gari ilikuwa yake. Sijui Mose ni kama alienda akapata do. Ni kama kuna mali alienda akaangukia. Sasa hizi Mose ukimuona, my friend, my friend.
Hey, mi Mose ati akakuja na pesa kwetu. Na mama akachukua. Na mwizi niambia.
Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea.
Yo mwanangu, keti chini hili upate mashauri, punguza kiburi ndo kitaka ishi vizuri. Dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatili kamubiri na methali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na kato simtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea.